Ya kwamba wataendelea kuemulate hizo vitendo ambavyo mama alishikilia, na hiyo ni kitu ya muhimu. Kwa hivyo mimi yangu si mengi, mimi siku hizi sineni mambo mengi, naangalia dunia tu, niliwaambia. Saa ingine naangalia, unaangalia, unajishika kichwa, unasema Ngai witũ Jehova. Saa ingine unajiuliza ni kulia, saa ingine unacheka, lakini Kenya ni nyumbani tu. Tunaendelea, tunatakia wale wako mema, lakini wakati nilikuwa kwa uongozi nilikuwa naambia watu kitu kimoja: kama wewe ni kiongozi, kama wewe ndio umepatiwa steering wheel ya kuendesha, kama ni kaunti ya Nyandarua, kama ni constituency hii, kama ni nchi ya Kenya, pahali popote, kama wewe ni kiongozi wa maana, kiongozi wa maana anashika steering wheel, anaangalia mbele, sio kila saa kuangalia rear view ati ametoka wapi. Unaangalia mbele. Ukiwa mtu wa kuendesha, ukiangalia rear view mirror, wewe ni mtu wa kupeleka gari katika ĩyo nĩ ya kũingĩra mũtaro. Ũguo angĩkorwo nĩ mũrenda gũtongoria bũrũri, rorai mbere mũmenye kũrĩa mũratwara andũ. No mwatinda haha na njukũ na igenyo na maũndũ matarĩ kũrĩa marĩ. Hakuna pahali mnaenda, hakuna pahali mnapeleka nchi. Nchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile Wakenya wako nazo. Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi. Nawashukuru mafadha wetu. Sikuweza kusikia, nimesikia ile homily imetolewa, inathikĩrĩria mahunjio, koguo batha nĩ ndĩrĩgĩũka kanitha mũthenya ũmwe ndĩkĩigua ũrĩa ũhunjagia. Nĩndĩgĩũka, nĩndĩrĩra Kĩmunya ndehe mũthenya ũmwe, gĩtiguo, nĩgetha ndĩkĩigua ũrĩa ahunjagia, kana nĩ atĩa? Ĩni, tondũ ũmũthĩ nĩ ndagĩũka njereirwo hanini, koguo nĩ ndĩrĩũka mũthenya ũngĩ tũgĩkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Niĩ no njugire Ngai amũrathime, Ngai amũige, Ngai atũige tũrĩ andũ a Kenya, twendane na bũrũri ũthiĩ na mbere, ĩtiguo? Rathimwoi na we Kĩmunya na familia yaku, o ũguo mwerwo, ithuothe no gũthiĩ tũgũthiĩ, o mũndũ gwake, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtigwo, lakini mjue ya kwamba hamujawachwa hivi, mumewachwa na Mwenyezi Mungu. Yeye ako ndani yenu, ako katika nyumba yenu, na yeye ndio atakuwa your strength and your shield through these difficult times and as life continues and moves forward. God bless you. Asanteni sana.